Wakati Watanzania wengi macho yao yakiwa kule Bukoba ambako ndiko Ruge atakwenda kupumzishwa kwenye makazi yake ya milele ambako ndio kwao kabisa. Kuna vitu vingi vinaendelea kule ikiwemo watu maarufu ambao wapo kule pamoja na wananchi ambao wamejitokeza kwa kuweza kumwaga Ruge, lakini pia wafanyakazi wenzia waliokuwa wafanyakazi wake pale kutokea pale Clouds Media Group, lakini pia ana viongozi mbalimbali pia wameweza kufika kule. Lakini licha ya kuwepo kwa taratibu hizo za mazishi ambazo zimefanyika kule, kuna vitu vingi sana vimeendelea kuzuka. Kama unavyofahamu, wakiwepo mastaa, watu maarufu sehemu, lazima kuna vitu ambavyo vitakuwa vinafanyika. Na watu wengi sana walikuwa wanajiuliza kwamba moja kati ya watu ambao walikuwa na uchungu sana na Ruge kipindi hata anaumwa alikuwa ni moja kati ya watangazaji wa pale ambaye inafahamika kwa jina la Soudy Brown. Na Soudy Brown mara nyingi au tuseme mara zote hajawahi kuonesha sura yake, mara nyingi huwa anaficha sura yake na maski. Na aina hiyo ya uvaaji imeweza kumpa umaarufu pia. Kwa hiyo ukimwona mtu amevaa hivyo inakuwa unamfananisha na Soudy Brown. Lakini sasa kuna picha ambayo ina trend hivi sasa kwenye mitandao ambayo inamuonyesha pembeni wakiwa wamemweka Soudy Brown na wakiwa wameandika caption ambayo inahusiana na kumfananisha mtu huyo pamoja na Soudy Brown. Watu wengi sana kwenye mitandao hivi sasa wamekuwa wakiisambaza picha hiyo hapo kwenye mitandao na wakidai kwamba inawezekana kwamba mtu huyo hapo ni Soudy Brown. Picha hiyo ambayo ina trend hivi sasa ambapo pembeni wamemweka Soudy Brown akiwa amevaa maski, lakini pia pembeni wamemweka kijana ambaye amevalia suti nyeupe pamoja na shati kama la rangi nyeusi pamoja na bow tie au tai ya kipepeo kwa lugha ya Kiswahili. Watu wanatrendisha sana hii picha, wanadai kwamba huyu ndio Soudy Brown. Kwa hiyo watu wengine wakimshukuru Ruge wakisema, "Ruge, asante, umetuvulia maski Soudy Brown" na vitu kama hivyo. Lakini hakuna uhakika kwamba huyu ndio Soudy Brown kwa sababu sehemu ambayo Soudy Brown anaachaga kwenye sura yake ni sehemu ndogo sana, na ukiangalia sura zao inawezekana akawa ni yeye, lakini bado hakuna uhakika. Lakini wajuzi wa mambo kwenye mitandao wamekuwa wakisema kwamba huyu ndio Soudy Brown. Unaweza ukatoa maoni yako kwamba unahisi kwamba huyu ndio Soudy Brown kwa unavyowafananisha, ukiangalia macho yao pamoja na umbo, body size na vitu kama hivyo. Je, unahisi huyu ndio Soudy Brown au unahisi kwamba watu wamekosea? Lakini pia usisahau kuweza kusubscribe channel hii hapa ya Bongo Fasta, lakini pia kuweza kushare video hii hapa na rafiki yako.